Mpango wa Neelam kuolewa bado unaendelea baada ya Mohan ambaye ni mchepuko wa Sonakshi kuhamia katika nyumba hii ya Prasad. Leo tunaona Mohan anaanza kuzungumza maneno akisema kwamba Anmol anamsumbua sana, kwa hiyo anataka kuondoka katika nyumba hiyo. Na jambo lile lilikuwa ni kwamba kwa sababu alikuwa Anmol anajua siri nzima ya Mohan, kwa hiyo alikuwa anataka ahakikishe watu wote wanamchukia Anmol na hawamwamini kwa chochote ambacho anakiongea. Kwa hiyo leo anakuja na mpango mpya na kusema kwamba Anmol alisema anataka Mohan asioane na Neelam, na bali alikuwa anataka yeye ndo aolewe kwa sababu yeye alikuwa amekuwa mpweke sana. Jambo lile aliliongea mbele ya familia hii huku akiwa amebeba mabegi yake anataka aondoke kabisa katika familia ile. Kwa hiyo kila mtu alianza kujiuliza ni kwa nini imetokea hivi. Lakini kwa upande wa Rishi, yeye alisema Anmol hawezi akafanya kitu hicho, lakini Mohan alizidi kuwaaminisha. Kwa mwisho wa siku ikabidi Rishi aamini na familia nzima wakawa wameamini kabisa kwamba Anmol anamtaka Mohan. Kwa hiyo jambo lile likawa limetokea vile, na hiyo ilikuwa ni sababu kwamba Anmol alimwambia Mohan kwamba hataki kuona Neelam anaoana na Mohan. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona anadanganya mpaka kufikia hatua kusema alimwambia kwamba atampa rupia 100,000 pindi tu ambapo atakubali kuoana naye. Kwa hiyo Anmol anazidi kuchafuliwa na huyu kijana mpya ambaye ameingia katika familia hii, ambaye amekuja kwa ajili ya kuishi karibu na mpenzi wake ambaye ni Sonakshi. Sasa baada ya jambo hilo tunaona Anmol alijitahidi sana kuwaelezea familia hii, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anamuelewa. Yaani wote walikuwa wanaonekana hawataki kuelewa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na Anmol, bali walikuwa wanaamini kile ambacho kimezungumzwa na huyu mgeni ambaye ni mchepuko wa Sonakshi. Na tunaona baada ya hapo Sonakshi anamtambia Anmol na kusema hakuna chochote ambacho utaweza kukifanya, lakini Anmol anamjibu Sonakshi na kumwambia kwamba atahakikisha anamfukuzisha kijana huyo na jambo lile litakwenda kushindikana kutokea, yani jambo lile la ndoa kati ya Mohan pamoja na Neelam, kwa sababu kama Mohan ataoana na Neelam basi atakuwa yuko karibu na mpenzi wake Sonakshi. Kwa hiyo mambo yao watakuwa wanayafanya hapo hapo ndani, ambapo tunaona wanaendelea kufanya mambo yao baada tu ya kuingia. Imefikia hatua mpaka Sonakshi anaingia katika chumba cha Mohan na Mohan anaingia katika chumba cha Rishi, lakini ni kwa siri sana. Sasa tunaona leo wazazi matapeli ambaye ni Mohan aliwatafuta na kusema hao ni wazazi wake, wanakuja katika familia hii ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, ili mpango mzima wa ndoa uende ukafanyike. Lakini wazazi hawa walikuwa ni matapeli, kwa sababu baada ya kufika tu tunaona kuna huyu ambaye alikuwa anaact kama ni mama yake alichukua kitu kimoja akawa anataka kukificha, lakini Sonakshi akamzuia. Sasa baada ya hapo tunaona kuna mambo mengi yanaendelea, na naona hata Prasad anasema waendelee kukaa katika nyumba ile, lakini wao walikuwa wanasema wanataka kuondoka, ila mwisho wa siku wakaja kukubali. Na baada ya kukubali sasa wanakutana na huyu Mohan mwenyewe. Baada ya kukutana naye, Mohan aliwaambia ni kwa nini mnakubali kukaa hapa na mlitakiwa kuondoka. Lakini wazazi wale walisema kwamba sisi hatuondoki kwa sababu kumbe inaonekana unakuja kuoa katika familia yenye pesa sana na wewe utalipwa hela nyingi. Sasa kama unataka tuondoke, basi tugawane pasu kwa pasu, lakini ukiachana na hivyo, kama hautatupa pesa basi tutasema siri, ambayo siri ni kwamba wewe kwanza una mahusiano na Sonakshi, lakini ukiachana na hapo, hata mimba ya Sonakshi ni mimba yako. Kwa hiyo kumbe mimba hii haikuwa mimba ya Rishi, ila ilikuwa ni mimba ya Mohan.